Huu hapa ni ujumbe wa Godbless Lema wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenda kwa majaji hawa hapa aliyowataja. Ujumbe huu na usoma kutokea hapa X, zamani Twitter. Ameandika: waheshimiwa majaji Dunstan Ndunguru, James Karayemaha na Ferdinand Kiwonde, mlioko katika kesi ya uhaini inayomuhusu Mheshimiwa Tundu Lissu, neema ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Nawaandikia maneno haya kwa upendo, haki na ukweli wa kimungu. Kesi hii ni ya kihistoria na muhimu. Kila uamuzi wenu unapaswa kujengwa juu ya misingi ya haki na ukweli, bila kuathiriwa na shinikizo lolote kutoka nje. Haki na ukweli ni mwanga wa maisha ya binadamu. Kama majaji, mna jukumu la kuhakikisha kuwa haki inatangazwa bila kupotoshwa. Msiruhusu dhambi ya kumwasi Mwenyezi Mungu, kwani adhabu yake ni kubwa sana. Kwa hakika nimepitia mengi kwenye korido za mahakama kwa zaidi ya miaka 20. Hivyo najua kuwa kutafuta haki nchini Tanzania ni mchakato wa huzuni na maumivu. Hakuna huzuni kubwa kuliko kutokuwa na imani na mahakama. Mimi ni mnyonge mbele za Mungu, lakini ninajua kuwa yeye ni mfalme wa kila jambo. Hivyo nawashauri kwa hofu ya Mungu, msiruhusu kutenda kinyume cha ukweli na haki. Mwenyezi Mungu atawaadhibu kwa ukali ikiwa mtapotosha haki. Mwisho, nashauri kufanya maamuzi kwa ujasiri na hofu ya Mungu ili haki ionekane na Mungu awe pamoja nanyi. Tundu Lissu hana kesi ya uhaini, bali ni dhulma inayotendwa mbele ya jamii. Mungu awabariki na awape nguvu za kutenda haki. Amesindikiza na kifungu cha Biblia, Isaya 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ole wao wanaoshona hila na kufanya udhalimu, wanaoandika maandiko yaliyojaa udanganyifu ili kudhulumu maskini na kupora haki ya wanyonge katika ushauri, ila kutenda udhalimu kwa mayatima na kuwapora haki za wajane. Naona comment ni nyingi sana kufuatia ujumbe huu ambao Godbless Lema ameushare, huku akiwa amesindikiza na picha ya Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, masjala ndogo ya Dar es Salaam hiyo. Moja kati ya wadau ameandika, chumvi ikisha poteza ladha yake itatolewa na nini? Haifai kitu tena ila kutupwa nje na kukanyagwa. Mathayo 5:13. Mtu mwingine ameandika, Baba, katika jina la Yesu nawaleta mbele zako watumishi wako majaji Dunstan Ndunguru, James Karayemaha na Ferdinand Kiwonde, na wafiche katika damu ya Yesu ili shetani akose ushawishi. Mtu mwingine ameandika hapa, spoilers ni asili, Ndunguru na Kiwonde hawa ni CCM. Karayemaha na mfahamu wa pindi. Mtu mwingine ameandika, ni kweli kesi hii ni ya kihistoria katika nchi hii, hukumu yake itakuwa kitabu cha sheria kwa wanazuoni wote wa sheria waliopo na wajao katika nchi ya medani. Mtu mwingine ameandika, ipo siku Mungu atajibu kwa sauti. Mtu mwingine ameandika, siku zote Mungu wetu hutenda kwa haki wala hachelewi. Kongole Mheshimiwa Lema kwa kuwakumbusha. Huo ni ujumbe wa Godbless Lema kama nilivyokwisha kukwambia, ameuandika kupitia X, zamani Twitter. Amewaandikia majaji hao akiwataka watende haki kwenda kufanya maamuzi ya kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Antipas Lissu, huku akisisitiza na kusema kwamba Tundu Lissu sio muhaini, akisindikiza na vifungu vya Bible. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.